Kama kuna mtu anaweza kutusomea vizuri naomba tusomee. Hebu utasoma mstari wa 27, utaruka. Utasoma wa 30, 31, 2, 3, 4 mpaka 5. Kuna aliyeona. Yohana 13. Yohana 13.
Yohana 13 mstari wa 27. Na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Basi Yesu alimwingia. Na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyeijua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kwamba nunua tulivyovihitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Basi huyo akisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku.
Soma 31 hadi 35.
Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amina.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Siku moja Yesu Kristo na wanafunzi wake wakiwa chakulani, walikuwa wanashiriki meza ya Bwana. Yesu alieleza kwamba yule mtu ambaye nitamtolea tonge langu, huyo ndiye atakayenisaliti. Wanafunzi wakatazamana, nitakuwa ni nani? Atakuwa ni nani? Ni nani? Ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Wakawa waelewi kwamba ni nani ambaye atamsaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu alipomega akampatia Yuda ule mkate, japokuwa kwenye kitabu hiki ametumia neno tonge, kama alivyosema, yule nitakayempatia tonge langu huyo, nitakayemtungilia tonge langu huyo ndiye atakayenisaliti. Basi Yuda aliinuka na kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alipoondoka Yesu alisema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baada ya Yuda kumaliza mpango na kuamua kuondoka kwa ajili ya shughuli ambayo amepewa ya kumsaliti Yesu Kristo, ya kumjulisha Yesu Kristo kama ni huyu, kwa kuwa waliotamani kumua Yesu Kristo hawakumfahamu Yesu Kristo vizuri, walikuwa hawamjui vizuri Yesu Kristo. Kwa kuwa Yuda amekuwa tayari na wakati umefika na anaondoka kwenda kuwashirikisha kwamba niko tayari na vile vipande 30 mlivyoviahidi kwangu niko tayari kuvipokea. Baada ya kuinuka tu, Yesu akasema ametukuzwa mwana wa Adamu. Baada ya Yuda kuinuka kwenda kukamilisha mpango wa kumpeleka Yesu msalabani, Yesu anasema sasa mwana wa Adamu ametukuzwa. Baada ya mpango wa Yuda kukamilika wa kumsaliti Yesu Kristo, ameinuka kwamba safari ya Yesu Kristo inakwenda kuadia, Yesu Kristo anachokizungumza anasema sasa mwana wa Adamu ametukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hasemi mwana wa Adamu sasa amekwenda kudhalilishwa. Hasemi mwana wa Adamu sasa amekwenda kushushwa. Hapana, anasema mwana wa Adamu sasa ametukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Adamu sasa ametukuzwa. Yesu unapowadia wakati ambao anaelekea kwenye mateso mazito, na yale mateso alikuwa anayajua. Nataka nikwambie yale mateso aliyajua, hata uchungu wake aliyajua, lakini pamoja na yale mateso aliyajua, na kuambia kuna jambo aliliona, jambo aliliona, lile jambo lilimpelekea kusema sasa mwana wa Adamu ametukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Je, wewe yanapokuadia matatizo, wewe unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ninapopata matatizo au wewe unapata matatizo, huwa unaona nini? Yesu Kristo yeye pamoja ya kwamba mbele yake kuna matatizo, lakini yeye aliona matokeo ya matatizo. Wewe unapoona matatizo, yanapokukuta matatizo, huwa unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wengine wakipata matatizo wanaanza kulaumu, wanaanza kulani matatizo na kuambia matatizo mengine ni kutukuzwa. Huwezi ukatukuzwa bila kupita kwenye tanuru la moto. Matatizo mengine ni matukuzo kwako. Sio kila kitu unachofikiri ni kibaya kwamba ni kibaya. Hapana. Si kila kitu ni kibaya. Mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, mtu yoyote ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mtu yoyote, nakwambia hakuna jambo litapita kwako ambalo Mungu hajaliruhusu. Hakuna. Na kuhakikishia leo hakuna jambo ambalo Mungu ataliruhusu lipite, au ambalo kitu chochote kitaliruhusu lipite kama Mungu hajaruhusu likupitia hilo jambo. Likipita jambo linakuwa na kusudi. Jambo likikupitia linakuwa na kusudi. Unapopita kwenye magumu kunakuwa na kusudi. Kwa nini Mungu anasema ya kwamba yeye kwa njia ya Yesu Kristo anasema atakuwa pamoja na watu wake mpaka ukamilifu wa dunia, atakuwa pamoja naye. Na Mungu hajawahi kutuacha, hata kama mara nyingi tunalalamika, tunasema Mungu ametuacha. Mungu hajawahi kutuacha. Mungu hajawahi kutuacha. Mungu yuko pamoja nasi wakati wote, lakini wakati mwingine anaachilia akiwa na lengo zuri zaidi, anataka tutukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapita kwenye magumu wakati fulani, Mungu anataka tuinuliwe. Kuna mmoja alisema, bwana, mimi natamani. Kuna watu wengi nawafuatia sana. Sasa natamani niwe kama mhubiri fulani. Unafahamu mapito yake? Si ndio unatamani? Si unatamani? Nataka niwe kama nani? Kama fulani. Wengine hata wameiga mpaka na sauti zao. Anaiga na sauti, anajitahidi kuiga na sauti. Oh haleluya. Oh haleluya. Anaiga mpaka na sauti ya fulani. Sauti yake haina maana, lakini nataka nikwambie yako mambo yaliyomsababisha awe kama alivyo. Na Mungu akija kwako wewe unalalamika. Unaanza kulalamika, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natafakari nikisema hivi, ningelikuwa mimi hapa ningesemaje? Ningesemaje ningekuwa mimi? Kuna mtu anakusaliti, si ndio? Anakupeleka uende kwa uwawe, si ndio? Ungefanyaje? Ungekuwa wewe. Mngekutana na huyu jamaa. Ngumi zikianza. Hauna kosea? Ungesema, ungeweza kutetea, ungesema imeandikwa kwamba jitetee nafsi yako.
Unatafuta maandiko ambayo hayapo. Kuna wengine unasikia wanasema hata maandiko yamesema jisaidie. Hakuna andiko linasema jisaidie, haliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni dalili ya kutokuelewa na ni dalili ya kushindwa. Ndio maana mara nyingi tukikutana na jambo tunainuka kwanza kupambana nalo. We, mambo mengi nataka nikwambie mtu wa Mungu, mambo mengi yanayokupitia kwenye maisha yako yana kusudi. Liko kusudi maalum kwa ajili ya jambo ambalo linakupita kwenye maisha yako. Hakuna jambo linalopita kwa bahati mbaya kwenye maisha yako. Halipo. Mimi nataka nikukatalie mtu wa Mungu, ukiona kuna mazingira unapitia, hakuna jambo. Ukikwepa kiuzi hicho na kuambia huvuki daraja hilo mpaka uje uvuke siku nyingine. Hauvuki mpaka upite. Hauvuki mpaka upite kwenye kiuzi. Mungu akikuletea jambo, haupiti kwenye hilo jambo, haupiti. Mimi nashangaa wengine watafuta shortcut, wanaamua kunywa sumu, wengine wanachukua shortcut, wanaamua kujinyonga wengine. Mimi nakwambia hilo jambo halina maana ya kwamba ujinyonge, linataka likuvushe kutoka hatua uliopo kwenda hatua nyingine. Kwa nini? Kama utapita utatushuhudia nini? Anasema maandiko yanasema aliye naye mwana nao nini? Na Yesu anasemaje? Anasema hapa duniani sikuja kuleta amani. Nimeleta nini? Nimeleta vita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mahali pengine anasema ya kwamba watu watawapiga ninyi si kwa sababu wanataka ninyi, ila kwa sababu ya mimi. Kwa kuwa mmenibeba mimi, kuna watu watakuja, watafanya mambo mengi, watawafanyia dhihaka, watawasaliti, watawafanyia kwa ajili ya jina langu tu, mtafanya yote hayo. Lakini nataka nikwambie, mateso yatakayompitia mtu wa Mungu yana faida ya kumuinua, hayana faida ya kumshusha. Yana faida yake ya kumuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukisikia mtu amesema nimemuona Bwana, Bwana ameonekana wapi? Unapokunywa chai ya maziwa, umemwona Bwana wapi? Tusikia katika hili nimemwona Bwana. Lipi? La kunywa chai ya maziwa? Ni lipi ambalo umemwona Bwana? Katika hili hakika nimemwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini shida, kama tulivyoona semina yetu, shida hatuoni. Shida hatusikii kile Mungu anasema juu ya kile kinachotufikia. Kila jambo linalokufikia wewe linayo sauti inayozungumza. Kama tungekuwa makini tungepata sauti kwamba hii sauti inasema, Bwana, nimeona na 1 2 3, nataka nikuinue ufike hapa. Na kama tungalijua tusingelalamika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo yeye alipoona mpango wa Yuda Iskarioti umetimia, umekwenda sawa sawa. Wengine wanamlaumu Yuda Iskarioti, si ndio? Alikuja kutimiza mpango. Wengine wanamlaumu Yuda Iskarioti. Mimi nakwambia Yuda Iskarioti asingehusika, likashindikana lile swala la Yesu Kristo kwenda msalabani, wokovu ungekuwa hamna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuda Iskarioti alikwenda kutimiza mpango wa Mungu kwa wanadamu. Mpango wa Mungu kwa wanadamu. Yuda Iskarioti alikwenda kutimiza. Yesu alipoona limekwenda sawa sawa, limepita kwenye njia sawa sawa, akasema sasa mwana wa Adamu ametukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona kuna majaribu yanakuja kwenye maisha yako, ukiona kuna shida zinakuja kwenye maisha yako, badala ya kulalamika, sema ya kwamba sasa mwana wa Adamu ambaye yuko ndani ya maisha yangu, ambaye mimi nimempokea katika moyo wangu, aliyenifanya mimi kuwa mtoto wake, sasa ametukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie sasa mwana wa Adamu ametukuzwa. Na tukiliweza hilo, tutakuwa na upendo. Mtu aliyekuletea majaribu utampenda. Kwa nini utampenda? Unafikiri Yuda nani? Yesu alimchukia Yuda? Alimpenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alimpenda. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu pekee anaenda kumuinua. Huyo unayefikiria adui yako huyo ni mtu wa muhimu sana kwako. Anataka kuinua. Mahali ulipo, anataka kuinue uende ngazi nyingine.
Huyo unayemfahamu kama ni adui yako katika biashara yako, huyo unayefikiri ni adui yako, huyo anakwenda kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyo unayefikiri ni adui yako katika ndoa yako, huyo unayefikiri ni adui yako huyo, kama laiti ungeliona kilicho mbele au kilicho nyuma ya huo mpango wa huyo adui yako, kama laiti ungeliona, mimi nakwambia siku moja ungemnunia na swala kwamba asante sana kwa kuniinua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyo huyo anayekupinga, huyo huyo anaenda kinyume na wewe, huyo huyo unayemfikiri adui yako huyo, mimi nakwambia ungempenda na ungekuwa na furaha pamoja na siafu alizokuletea. Nakwambia ungekuwa na furaha pamoja na mimba aliyokutegea. Nakwambia ungekuwa na furaha. Kwa nini? Kwa sababu hata yeye mwenyewe anafanya kitu ambacho hajui ya kwamba anakupeleka viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwambie jirani yako, Mungu akujalie uwe na mtazamo tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unajua ni nini? Sisi wanadamu tunatazama matatizo katika upande wa nini? Wa hasi. Hasi tu. Sisi tunafahamu hasi. Hasi maana yake toa. Yaani maana yake hasara hasara tu. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu. Wewe mtu wa Mungu, matatizo mengi yanayokusibu kwenye maisha yako, kama ukielewa, utaenda kutoa shukrani ya pekee. Mimi nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama laiti ungelijua juu ya hilo tatizo matokeo yake, kama laiti Mungu angekufungulia, akufunulie macho uone. Uone matokeo ya hilo linalokuja, uone kusudi ya hilo linalokusibu kwenye maisha yako. Kama laiti ungeliona, mimi nakwambia huyo aliyehusika huyo, nakwambia angekuwa mtu wako wa karibu. Ndio maana Yesu akasema, sasa nawapa amri mpya, mpendane. Kwa nini tupendane? Unafahamu maana ya upendo? Unafahamu maana yake? Upendo. Upendo unaozungumzwa hapa unaitwa agape kwa lugha ya Kigiriki au Kiyunani. Kwa lugha ya Kiebrania, lugha ya Wayahudi, unaitwa ahavi. Maana yake ni kumpenda adui. Tena unampenda kwa moyo wa dhati, sio kuigiza. Mwingine anasema tumejifunza tu kwamba nataka tuwapende maadui. Basi mimi nitafanyaje jamani? Mimi nitafanyaje? Hapana. Nataka niwaambie siri watu wa Mungu. Kama tuko na mtazamo chanya katika mambo mbalimbali, maadui zetu tutawapenda. Tunawachukia kwa sababu tuna mtazamo hasi. Maadui zetu tunawachukia kwa sababu tuna mtazamo hasi. Nataka nikwambie adui yako ni mwalimu wako wa kukupasisha mtihani kwenda kidato kingine. Na hawataisha. Unafikiri wanaisha? Mpaka siku Yesu aseme sasa mwanangu pumzika. Ukipumzika hapo unapumzika milele. Hawaishi. Akiinuka leo, si ndio? Unavuka. Unapanda kiwango. Atainuka na kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwenye maisha yangu Bwana nimekutana na mambo mbalimbali, marafiki zangu wamefanya mambo mabaya mbalimbali. Mwanzo nilikuwa nalalamika, baadaye nilikuja kuelewa. Ha, wewe nimekuwa nimekuguna, nimekuwa ngangari. Na ngozi ya kenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wala sijali, mimi sijali kitu. Mimi mtu akifanya nini nasema sawa tu. Mtu akifanya sawa tu. Mtu akifikiri labda pengine nifanye mimi nitachukia, atashangaa sichuki. Atashangaa mimi sichuki. Mimi nishakuwa ngangari bwana. Mimi akija hilo ni darasa. Akija tena darasa linaanza, akija tena darasa linaanza, akija tena darasa linaanza. Kila siku ni darasa tu. Tukiwa katika ulimwengu huu tuko darasani. Katika nyanja zote, tuwe kanisani, tuwe kwenye jamii, tuwe popote pale, tupo darasani. Mwingine anasema mimi sasa bwana nimekaa Igima sana, nataka nihame na Igima hii, nataka nihame. Unahama? Unakwepa darasa.
Sikama Igima nahama. Mungu anakutaka kubaki Igima hapo hapo. Utasikia we mambo alionayo wananiletea watu hapa, mambo ya mimi sitaki. Mimi nahama. Unahama eh? Mimi nahama. Nataka nihamie mahali pengine. Hilo darasa umeruka hilo. Hujapasi mtihani bado. Ukihamia huko, kwani huko hawako? Mimi siku moja ndugu yangu mmoja aliniambia bwana. Siku moja aliniambia ndugu yangu mmoja, akasema bwana, nimeenda kwa mganga bwana, nimeagua. Kuna watu wanataka kukuua bwana. Yaani kabisa. Sasa bwana, kwa kuwa umemaliza kidato cha 4, uje bwana, nimekutafutia kazi Makambako hapa. Utafanya kazi shedi. Si ndio? Nikasema unafikiri kama wana uwezo wa kuniua au wanataka kuniua, hata nikienda Makambako hawezi kuniua? Si mambo ya kiroho hayo. Eti lazima niwepo. Ndio niue. Basi wewe ni kuona kimwili basi. Hata kimwili na shetani nifuata waje niue Makambako. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hata Makambako wachawi wapo. Wale wale wachawi tena wanafahamiana. Unafikiri wajuani? Wana network, wanapigana, wana simu zao, wanapigana simu bwana, yeye yuko huku. Tunaomba mtusaidie jamani kumfinya finya huko aliko huko. Sasa ukiondoka ukikimbia kufinywa Iringa, utafinywa Makambako. Ukikimbia kufinywa Igima, ukasema mimi naenda kukimbilia Makambako na Makambako watakufinya. Kwa sababu wewe unakimbia kufinywa, utaenda kufinywa. Unataka uadabishe waone kwamba wewe sio mtu wa kuguswa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wajue ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Na anasema Yesu Kristo ya kwamba tukifika hatua hiyo tukaelewa ya kwamba yeyote anayekuja mbele zako ni mtu mzuri sana. Yeyote anayefanya kinyume na wewe ni mtu mzuri sana. Yeyote anayekuletea majaribu ni mtu mzuri sana, kwa sababu anakupandisha viwango. Kama tukielewa, hatutakuwa na uadui na mtu. Badala yake tutafanya nini? Ile sheria mpya yetu pa Yesu taitii. Anasema sasa nawapa sheria mpya, mpendane. Nasikia swali la kwanza hilo? Mpendane kama nilivyowapenda ninyi, na nyinyi mfanye nini? Pendaneni. Alafu anasema naomba tutafakari neno la mwisho hilo. Anasema mkifanya hivyo watu watajua ya kwamba ninyi ni wanafunzi. Sijui kama mnaelewa hilo somo. Yaani mkifanya hivyo watu watajua kama nyinyi ni wanafunzi wangu. Mnaelewa mambo anayozungumza? Maana yake nini? Maana yake tutafanana na Yesu aliyeshangilia mateso yanayomjia. Na sisi tutakuwa ni miongoni mwa watu. Hatuwezi kupendana kama tushangilie. Na sisi tutakuwa tunashangilia. Tukishangilia, ulimwengu hauwezi kushangilia, unaenda kinyume. Sisi tunaenda kinyume na ulimwengu, tunashangilia. Yanakuja majaribu, tunashangilia. Mtu alikuletea majaribu unamtembelea. Unasema leo nakupa na soda, unywe na soda leo. Unampa na soda anywe. Mtu alikuletea majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhangilia unaonekana ya kwamba unamfanyia mema mtu ambaye anakufanyia mabaya. Unafanya akifanya mabaya, wewe unamfanyia mema. Unafanya mema tena sio kwa kusurutishwa tu, unafanya mema kutoka moyoni, kwa sababu wewe una ufahamu tofauti na ulimwengu ya kwamba wanaofanya mabaya wao wanakupandisha viwango na wewe unafurahi tena kwa furaha, unapanda viwango, unawashangilia, unashangilia viwango hivyo na unawapenda hawa ambao wanafanyia mabaya. Lazima ulimwengu useme huyu sio mtu wa kawaida. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukifanya hayo wewe sio mtu wa kawaida. Lazima ulimwengu kushangae, lazima ulimwengu kushangae, useme wewe sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Na lazima uwe sio mtu wa kawaida, kwa sababu ndani mwako naye Yesu, si ndio? Mtu akisema nakuua, aanze kuua Yesu aliko ndani yako. Akiweza kumuua Yesu aliko ndani yako, na atafuatia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnaelewa watu wa Mungu. Anasema mkipendana watu watajua kwamba hawa ni wanafunzi wangu. Hivi nafikiri kupendana kwa namna gani? Kwa kununuliana pipi tu? Au kwa kutamka kwamba nakupenda? Upendo hauzungumzwi, upendo ni vitendo. Upendo ni maamuzi. Lazima tuwe na maamuzi ya ngozi ya kenge. Maamuzi ya ngozi ya nini? Ya kenge katika ulimwengu huu. Mtu akifanya mabaya, wewe unafanya mazuri. Ulimwengu hauwezi kufanya hivyo.
Utasikia kama umefanya mabaya lazima na ushughulikiwe. Si ndivyo unavyosema? Umefanya mabaya na lazima ushughulikie. Na dini zingine zinasema jino kwa jino. Lakini sisi wa Yesu tunasema ya kwamba mtu akifanyia mabaya wewe unamfanyia mema. Kwa nini umfanyie mema? Lazima una sababu. Kwa sababu na ufahamu. Vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Vita vyetu sisi ni vya ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuinuke, tuanze kuonyesha upendo wa kweli. Upendo wa kweli ni upendo wa kumpenda kwa dhati adui yako. Kumpenda kwa dhati mtu ambaye anaonekana si mwema kwako. Wale ambao sio wema kwetu, hao wote ambao sio wema kwetu, sisi watu wa Mungu, hao ni wema sana kuliko wanaotupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hao ni wema sana. Wanaokwenda kinyume na sisi, hao ni wema sana, kwa sababu kama hujawahi kumuona Mungu utamuona. Wangapi wanataka kumuona Mungu? Unataka kumuoneje? Tulimsoma jana nani? Tulimsoma jana Elia. Mungu akakainuka jamaa, tukaenda Yezebeli. Kakamwambia wewe lazima nikunyonge wewe. Wewe lazima nikuue. Elia akaanza kutetemeka. Je? Mungu akasema wewe namna gani bwana? Ah, unataka kuniua. Wewe bwana. Yaani umeshasahau ghafla. Eh? Yaani umesahau kama mimi niko pamoja na wewe. Mimi nimekusimamia, nikashusha na moto. Kama hujasahau, kwa nini akija Yezebeli kwa nini usishushe moto tena? Usiniombe mimi nishushe moto tena. Imekukuta ni leo hii wewe unaanza kutetemeka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mnakumbuka kina Caleb? Mnakumbuka? Walipoenda kupeleleza Kanaani, walikuja na mitazamo tofauti. Natamani wana mtazamo kina Caleb. Walipoenda kule walikuta kuna watu wana mapande, wamekula vizuri, wameshiba. Wakarudi kuleta ripoti. Ripoti kwa aina hizi. Watu 10 walisema kwa kweli wale watu ni wanatisha. Tena wakakoleza na kukoleza. Sema sisi tulikuwa pamoja nao. Yaani sisi tunaona sawa na tupazi tu. Kama tupazi tu. Si ndio? Unakumbuka Caleb alisemaje? Wasema wale ni chakula chetu. Maadui zako ni chakula chako. Yeyote anayekwenda kinyume ni chakula chako. Ni chakula chako maana gani? Atakusaidia kukufungulia milango mingi ambayo hujaifunguliwa. Tamani kufunguliwa na milango mingi. Tamani kufunguliwa. Tamani kufunguliwa. Tamani kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni chakula chetu. Kwa nini chakula chetu? Kuna mambo mengi hatuyajui. Mungu anatamani tupite kwa hao watu, atupitishe ili yale mambo tufunguliwe macho tuyaone. Wewe unafikiri kina Kalebu waliona nini? Unafikiri kina Kalebu waliona nini? Kile walichokiona kina Kalebu mpaka sema ni chakula chetu. Ndio natamani Mungu atusaidie mimi na wewe leo tukione hicho. Tukiona hicho, mimi na kwa maadui zote, maadui wote marafiki zetu. Tutawapenda tena kutoka moyoni kabisa. Kwa nini? Wanatutengenezea chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakuletea shida kwenye biashara yako, wala usipambane naye. Huyo ni chakula chako. Huyo ni chakula chako. Huyo ni chakula chako. Siku moja mimi akaniambia, bwana, unakuja kulima hapa vitunguu, kijiji hiki, hiki huwezi kuvuna hiki. Huwezi kuvuna. Unasikia alivyoniambia? Huwezi kufanya nini? Hapa wanatisha. Wana story ndefu hao watu, wanatisha kweli. Mimi nikajitia moyo kwa Bwana. Nikisema Bwana, kama wewe utaibiwa basi uibiwe, waza kuibiwa wewe. Hii kazi yangu naikabidhi kwako. Na atakayegusa hapa vije vyake hapa. Yaani ukafanyike rukupi wangu wewe Yesu. Kwa yeyote atakayeamua kukupa hapa, wewe ukawe rukupi wangu. Yaani inakwenda kinyume chake, vice versa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikuletea shida kwenye biashara, wewe mshangilie Bwana, sema sasa mwana wa Adamu umetukuzwa. Kwa nini? Itakuwa kinyume chake. Atashaka biashara yake ina drop, ina drop cha kwako inafanya nini? Inainuka. Baadaye atakuja kujiuliza, bwana wewe unafanyaje bwana? Wewe mwenzako unafanyaje bwana? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuache kutembea mwilini. Kuchukia watu kutembea mwilini. Na maandiko yanasema kumchukia mtu ni kuua.
Maandiko yanasema, ndio maana msisitizo wa Yesu anasema sasa ninawapa amri mpya. Amri mpya hii, pendaneni. Mpendane. Na kwa kupendana watu watajua ya kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu. Hajasema mwe mnaongea upendo, hajasema muongee upendo, amesema tupendane, sio tuongee upendo. Unajua kinaweza tukahubiri upendo lakini hatupendani. Anasema ya kwamba tukiishi maisha ya upendo. Maisha ya upendo ni yapi? Lazima tufanye tuwe na upendo kinyume na ulimwengu unavyopenda. Sisi tupende tofauti. Sisi tuwapende maadui zetu. Tumpende kila mtu. Tuwapende maadui. Kwa nini tunawapenda? Tunaufahamu hawa ni chakula chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeyote anayepambana na sisi ni chakula chetu. Ndio maana mwimbaji mmoja aliimba, sio alipata ufunuo gani? Anasema ombea adui yako. Ombea
adui yako
aishi ili aje ashuhudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui aliwaza nini yule mwimbaji. Asema ombea adui yako aishi siku nyingi. Si ndio? Ili aje ashuhudie baraka za Mungu. Aje ashuhudie chakula chako. Aje ashuhudie mafanikio yako. Kwa nini adui yoyote ambaye ana hila na wewe anaweka ni sawa sawa na mtu ambaye anakuzia mbolea kwenye mimea. Yeyote anayezidi kupambana na wewe anakuzia mbolea kwenye mmea, na kwambia utastawi. Utastawi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu anapambana na wewe, wewe usipambana naye. Mtu akipambana na wewe, wewe elewa kwamba sasa mbolea ya kukuzia imeanza kuja hapa. Mambo yataanza kustawi. Mambo yataanza kustawi. Mambo yataanza kustawi. Lakini usisahau kumuombea. Yakistawi yatakuwa ya maana gani kama hata kuwepo? Anataka awepo siku moja aje apige magoti. Asema Bwana naomba kibarua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hatupendi kuajiri? Hatupendi? Mbona mbolea hatuitaki? Wewe hutaki kukuzia mbolea utaajiri watu wewe kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuajiri lazima ipende mbolea. Lazima uipokee mbolea. Nakwambia mbolea haina ladha nzuri, wewe kaonje siku moja uone. Mbolea haina ladha nzuri, ni mbaya. Lakini itastawisha. Tukitaka kustawi lazima tuwapende adui zetu. Lazima tuwapende, tushindane nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu sana. Mimi niseme binafsi mimi namshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu. Mimi nishajitune tayari. Nishasema Yesu hebu tune, unataka frequency gani? Nishajitune Yesu frequency. Na mengine wananiambiaga kabisa kwamba kuna jambo litatokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi pale. Alafu nakuja nakuta linatokea vile vile. Mimi nalienjoy tu. Mimi na shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi na shida gani? Kwani mtu akiniambia wewe mchungaji Msola, wewe labda una hivi, unatembea upande upande, hauna shepu. Sije? Kwa nini inanipunguzia nini? Sina shape, si ndio? Nasikia yani unapotembea, unapoenda nafikiri unarudi. Yaani mimi naenda mbele nafikiri nafanya hivi eti. Kwani kinaambia mimi napungiwa nini? Sasa mimi nianze kung'ang'ana, nianze kukosa usingizi kwa ajili ya mambo kama haya. Sisi Wahehe tunasema ukulonga sikite kulonda. Mwacha ongee bwana. Unaweza kashangaa ameongea namna hiyo, ameongea namna hiyo, pengine na yeye kwa kuongea namna hiyo umemsaidia kwa kunyamaza kwako na BP zake zinashuka, stress zinapungua kwake. Unakuwa umemsaidia kwa kumchukulia hivyo hivyo. Kwani inanisumbua nini jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako, mwambie wewe unasema atukuzwe mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame watu wa Mungu.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
tu Bwana, ni wewe Bwana tu Bwana, ni wewe unayeokoa wetu Bwana, ni wewe unayetupenda, ni wewe tu Bwana, ni wewe unayetuponya, ni wewe tu Bwana, ni wewe unayesamehe, wewe tu Bwana, ni wewe twaja mbele zako, ni wewe tu Bwana, ni wewe tunakuhitaji tu Bwana, ni wewe tawala ndani yetu, ni wewe tu Bwana, ni wewe useme na sisi, wewe tu Bwana, ni wewe.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, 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 ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Baba Mwenyezi Mungu wetu, Baba wa mbinguni, Mungu unayetupenda watoto wako kupita upeo, tunaliinua jina lako takatifu siku ya leo. Wewe peke yako ndiye Mungu wetu, na wewe peke yako ndiye uliyetupa mfano sisi watoto wako. Umetupa mfano ya kwamba tunahitaji tufuate nyayo zako. Wewe ni role model wetu, Yesu Kristo. Wewe ulikuja hapa duniani ukavaa mwili wa kibinadamu, lakini katika maisha yako hata siku moja kufanya dhambi. Ulifanya hivyo kwa ajili ya kutupa mfano sisi wenye mwili wa kibinadamu, ya kwamba hata sisi tukufuate wewe. Wewe ndiye mfano wetu. Tunaomba utusaidie Bwana, tuwe na upendo wa kweli, yaani upendo wa kujitoa kwa ajili ya watu wengine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante mwaminifu, asante kwa ajili ya kila mmoja wetu. Mtazame kila mmoja wetu katika jina la Yesu,